Vizuri nampongeza. Wananijua watu wangu wizarani. Akifanya vibaya namwambia kwa kweli sijapenda. Kwa Prof, I'm so proud of you and your team. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa na nzuri. Na ndoto ile ambayo tunataka kuwa nayo Tanzania kuifanya nchi ya utalii wa kimatibabu. Sina shaka JKCI ataweza kutukamilishia ndoto yetu. Na ndio maana tayari tumepata wagonjwa kutoka Rwanda, Malawi, DRC na tunaamini tutapata wagonjwa kutoka nchi nyingine. Nafahamu vyumba havitoshi. Kwa hiyo tunahitaji kujenga, ndio tulikuwa tunaangalia lile jengo pale, kama tunaweza tukalipiga chini tukaweka jengo jingine kwa ajili ya JKCI. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme sambamba na ratiba yangu ngumu, lakini kambi hii ya upasuaji kwa kweli ni muhimu sana, na nitumie fursa hii kuwakaribisha madaktari wote kutoka UAE ambao mtashirikiana pamoja na madaktari wetu katika kwa muda wa siku hizi 8. Kambi imeshaanza, lakini Mheshimiwa Balozi Khalifa nikushukuru sana. I really thank you very much on behalf of the government of the United Republic of Tanzania for your support and commitment to work with us, at least to make sure people, especially children from the vulnerable and the marginalized families, have access to cardiovascular services. Asante sana, may God bless you and your team. Lakini pia ni balozi, hii sio mara ya kwanza kama alivyosema Dr. Ahmed, they have been here for 3 times now. Kwa hiyo wataendelea kuja na lakini niwashukuru sana watu wa Islamic Foundation kwa sababu kaka yangu Mahad, nyie Nahadi, nyie ndio mmeweza pia kutuunganisha, tunawashukuru sana. Na kambi hii itadumu kwa siku 8, imeanza tarehe 13 na inatarajiwa kumalizika tarehe 20, na profesa amesema pale kwamba tunategemea kuwafikia watoto 60 na watoto kama 15 20 watafanyiwa upasuaji kwa kufungua kifua, inaitwa open heart surgery, na watoto kama 25 watafanyiwa upasuaji kwa kutumia tundu dogo. Nadhani wanahabari mmeshafuatilia, kuna ile ya kufungua kifua kabisa, alafu kuna ile ya kutumia tundu dogo tunaita cath lab. Na kipekee pia lakini kwa kweli nimpongeze sana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ameshaondoka, Paul Makonda, lakini kwa jitihada zake binafsi za kuhakikisha pia anawezesha watoto kutoka familia maskini kupata huduma za matibabu ya moyo. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kama kuna mtu wa mkoani naomba mfikishe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Makonda. Na unajua ukiwa kiongozi unatakiwa kufanya hata kitu kidogo, hata sio kiongozi. Amesema, nadhani umesema kaka wa Islamic Foundation. Yaani unatakiwa kufanya kitu kidogo kwa ajili ya mtu anayehitaji na unayanuia kama ni sadaka yako. Kwa hiyo kwenye hili binafsi nampongeza sana Paul Makonda, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kufanikisha kuwezesha watoto 60 ambao atawapatia kupitia kwake atatafuta ufadhili wa kuwapatia huduma za matibabu. Naomba tumpigie makofi. Lakini kubwa ambalo ameniambia kwamba amejikomiti kati ya Novemba na Disemba atachangisha, ata raise 1 billion. Kwa kweli mimi nitampa cheti cha ushukurani kubwa, bango kubwa, akiweza kufanikisha. Kama tukipata hiyo 1 billion kwa ajili ya matibabu ya moyo kwa watoto, kwa kweli hili ni jambo kubwa. Lakini pia namshukuru kwamba atachangia bima za afya kwa watoto 500. Na niseme kwamba kwetu sisi uwepo wa kambi hii ya matibabu ya moyo imeweza pia kuwezesha kwamba sasa tumeweza pia kupata hiyo commitment ya mkuu wa mkoa ya 1 billion, lakini bima ya afya pia kwa watoto 500. Na narudia tena kusisitiza, sisi kama serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu wa kuhakikisha tunaweka fedha. Hatutategemea tu wadau, lakini na sisi pia tutatimiza wajibu wetu. Na profesa, tuna sijui OCA, mlipata OCA mwezi, mmepata lini OCA mwisho? Mhasibu? Lini? Haya, mia ngapi? Kwa hiyo simeona hata tumeleta hela za uendeshaji milioni 150 mwezi wa 8. Kwa na sisi kama serikali tutalipa mishahara, tutatoa fedha za maendeleo, lakini pia tutatoa fedha kwa ajili ya uendeshaji. Na nitumie fursa hii tena kuishukuru sana serikali ya Falme za Kiarabu kupitia taasisi ya Sharjah Charity International kwa ujuzi wanaotoa kwa wataalamu wetu. Dr. Kisengi, naamini na timu yenu kuna vitu mmepata kupitia hii kambi ya siku 8 ambayo itaendelea, kwani matibabu ya moyo ni gharama sana, lakini pia kuna utaalamu. You are very good, lakini kuna zile vitu wenzetu kwa sababu wako mbele kutokana na teknolojia na uzoefu wa mara kwa mara. Kwa hiyo nimalize kwa kusisitiza kwamba Ni matumaini yangu kwamba watoto wengi ambao watoto hawa watakaopata huduma katika siku hizi 8 watatoka salama. Na habari njema tumeambiwa tangu wameanza tumepoteza mtoto mmoja tu, na tumepoteza mmoja katika miaka 3. Kwa hiyo ninaamini wazazi wenzangu ambao mko hapa, watoto wetu watatoka salama. Tumwombee Mwenyezi Mungu. Wataalamu wao wanajitahidi kutumia ujuzi na uzoefu wao, mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi kwa imani zetu tuendelee kumuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwangu mimi balozi, really, I really thank you very much. I've got too many challenges within the health sector. Tuna kipindupindu, kifua kikuu, ukimwi, una mzigo wa magonjwa yanayoambukiza. Na sasa hivi kulikuwa na rumors, tishio la Ebola. Kwa hiyo una magonjwa sio ya kuambukiza, lakini unabeba mzigo wa magonjwa sio ya kuambukiza: kisukari, magonjwa ya moyo, saratani, shinikizo la damu. Kwa hiyo sasa hivi 34% katika kila vifo 100 vinavyotokea hospitalini ambavyo vimeripotiwa, vifo 34 vinasababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo non-communicable disease basically contribute or maybe account for 34% of mortality. Yes, of mortality of mortalities in Tanzania. Kwa mnaweza mkaona kwamba na kati ya magonjwa tukiyaondoa, magonjwa ya moyo yanaongoza namba 2. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanafariki kwa magonjwa haya. Kwa hiyo tunawashukuru sana ubalozi kwa kutuwezesha kwamba kuwatibu hawa watoto mapema, maana yake tutaweza kuwasaidia. Na la mwisho ambalo nataka kulisisitiza, tarehe 26 Septemba tunazindua kampeni ya taifa ya chanjo inaitwa MR ya surua na rubela. Ugonjwa wa rubela ndio pia unaweza kusababisha tunaita birth defect. Birth defect.
Ya kuzaliwa nayo.
Kwa hiyo unasababisha, rubela inasababisha matatizo ya yani natafuta birth defect.
Matatizo ya kuzaliwa nayo, congenital.
Magonjwa yani sijui bwana, mmeshaelewa lakini waandishi wa habari.
Magonjwa ya kuzaliwa nayo.
Kwa hiyo rubela kati ya birth defect inayosababishwa mojawapo ni magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunafanya chanjo hii ya MR ambayo tunafanya kampeni tarehe 26 mpaka tarehe 30 Septemba. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, pale ambapo mtoto wa kike na wa kiume atapata chanjo ya rubela ambayo tunaitoa, maana yake unampunguzia uwezekano wa kuja kuzaa mtoto mwenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo tunaweza tukapunguza matatizo ya moyo kwa kiasi kikubwa endapo watu watafanya hiyo chanjo. Kwa wanahabari mko hapa, naomba tena nirudie, tarehe 26 tunazindua kampeni hiyo ya MR nchi nzima ambayo tunaamini itaweza pia kutusaidia. Lakini la pili ambalo nataka kulisisitiza, namshukuru Mheshimiwa Makonda atalipia bima za afya kwa watoto 500. Lakini na mimi narudia kusema, na nilisema bungeni, jamani, matibabu ni gharama. Profesa ametuambia hapa gharama ni 12 million. Lakini akifanya bei ya chini kabisa tukifanya ni milioni 5. Ni mtu gani wa kawaida anaweza akamudu gharama ya milioni 5? Ni bima ya afya. Kwa na hili la kusema mimi tena jingine nimeshawapiga NHIF kulipia afya. Mambo ya changamoto zako kubwa mbili ni zipi? Nitakwambia watumishi na bima ya afya. Sina changamoto nyingine. Ni hizi mbili. Namshukuru sana Profesa Janabi na watumishi wake wanaenda vizuri, na washukuru Muhimbili na wataalamu wao wanaenda vizuri, Moi, lakini watu wengi they cannot afford. Kwa hata waandishi wa habari najua tumesimamisha ile bima ya 70,600 kwa sababu pia tumeangalia ile ya mtu mmoja mmoja, tumeiangalia kidogo, hata ukiangalia gharama za huduma bado ni kubwa sana. Kwa hiyo tunasubiri ndani ya serikali tupate tu kama vile go ahead tutaizindua. Juzi kuna mtu natoa mfano, amenipigia amepata ajali Moi, wanataka milioni 4.5. Anaambia waziri na milioni 2. Na ni vijana wakachangishana wakapata milioni 2. Kwa pia narudia tena kusisitiza, hebu tuchangiane, hata kama tutakuja kuifanya 200,000, ni bora uchukue 200,000 yako, kwa sababu hujui ukipata ajali ni milioni 4.5. Kwa bora hata na mimi nitaomba hata waandishi wa habari kwa kweli, na sisi tuungane vikundi vya kununua bima ya afya. It is cheaper. Kwa siamini kama itaenda zaidi ya 300,000, kwa hiyo tunaliangalia. Kwa niseme balozi, thank you very much. We are trying as much as we can also to play our role to ensure that our